Waswahili walisema kwamba mchumia juani hulia kivulini. Bila shaka mtazamaji, ukifanya bidii sana katika jambo, mwishowe utafanikiwa. Hivi leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kujibu swali la Chozi la Heri tunalo hapa, ambalo tumeona linaweza likaja katika mtihani unaokuja kwa sababu linahusu mambo ambayo yanatukia. Ili swali kuna uwezekano mkubwa sana ukaletewa katika mtihani KCSE, mtihani ambao unakuja KCSE 2021 2022. Na swali lenyewe linasoma: jadili ukiukaji wa haki za watoto ukirejelea riwaya Chozi la Heri. Jadili ukiukaji wa haki za watoto ukirejelea riwaya Chozi la Heri. Na kabla ya kushughulikia swali, tunakuuliza uchukue sekunde chache, bonyeza subscribe, bonyeza like, bonyeza alama ya kengele. Hiyo ni kazi ya muda mchache sana, lakini utakuwa unachangia katika kutuunga mkono. Kwa subscribers tunakuuliza bonyeza like, bonyeza like na video hii itawafikia watu wengi. Moja kwa moja katika kuangalia kauli zile zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Kauli ya kwanza, watoto wanachomwa. Umati uliodai kuwa Lemi kamuibia mama mmoja simu, unamchoma Lemi vibaya. Alafu mzee Kedi anawateketeza Beki, Mukeli na Anatila anapoliteketeza jumba lake Ridhaa. Kauli ya pili, haki ya watoto kusoma inakiukwa. Ami ya Lucia na Akelo wanapinga elimu yao na kudai kuwa kuelimisha wasichana ni kufisidi rasilimali. Alafu kauli ya tatu, watoto wanahusishwa katika ajira. Akiwa mdogo, Sauna anaajiriwa kwenye machimbo ya mawe, kuuza maji na hata pombe katika baa. Alafu katika kauli inayofuata, Chanda Chema anahusishwa katika ajira ya uchunaji wa majani chai akiwa darasa la 7. Kwa hivyo kauli hizi zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Na msikilizaji, utapata kwamba kuna kauli nyingi katika riwaya Chozi la Heri ambazo zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Na tunakuuliza mtazamaji, tuandikie kauli mbili ama tatu hapo chini ambazo zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto hapo chini. Na ukifanya vile utakuwa unachangia katika kusaidia wanafunzi kupita mtihani. Maanake wanafunzi ni wengi hapa, walimu ni wengi hapa, wapenzi wa lugha ya Kiswahili ni wengi hapa. Watapata hiyo kauli yako na watashukuru sana. Kwa hivyo tumesema yule Chanda Chema anahusishwa katika uchunaji wa majani chai akiwa darasa la 5 kwenye shirika la chai la Tegemea. Kuna kauli inayofuata, kuna wizi wa watoto. Wizi wa watoto. Sauna anawaibia Dickson na Mwaliko na kuwapeleka kwa Bi Kang'ara. Kwa upande mwingine naye Kang'ara utapata kwamba ni mlanguzi hodari wa watoto. Kauli inayofuata, watoto wanauawa na magari moshi kwenye mtaa wa Mandongo Poromoka wa Sobera wanapoenda haja kwenye reli. Haki za watoto hapa zimekiukwa mara mbili, kwamba watoto hawana vyoo na ni jukumu la serikali na wazazi kuwatengenezea vyoo. Alafu haki ya pili inayokiukwa hapa ni kwamba watoto wanauawa, magari ya moshi yanawaua wale watoto. Kauli inayofuata, watoto wanahusishwa katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Dickson anatumiwa na mzee Buda kusafirisha dawa za kulevya ughaibuni.
Kwa hivyo utapata haki za watoto zinakiukwa wakati ambapo huyu mzee Buda anashiriki katika kulangua dawa za kulevya kwa kumtumia mtoto ambaye ni Dickson. Kuna kauli inayofuata, baadhi ya watoto wasichana wanaolewa na vikongwe kwa lazima. Fungo anamuoa Pete kwa lazima akiwa darasa la 7 kama mke wa 4. Unaona, anaolewa akiwa mke wa 4, hata sio mke wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, mke wa 4 na ni mtoto. Na utapata kwamba huyu mzee ana umri wa miaka mingi. Inaonyesha kwamba kuna ukiukaji wa haki za watoto. Kauli inayofuata, kunajisiwa ama kubakwa. Sauna anabakwa na mzee babake wa kambo Bwana Meya na kutiwa mimba. Pia Lime na Mwanaheri wananajisiwa na vijana wahuni. Kwa hivyo masuala haya yote yanaonyesha ukiukaji wa haki za watoto, watoto kubakwa. Watoto kubakwa kama Sauna, kumbuka alibakwa na baba yake wa kambo. Alafu Lime na Mwanaheri waliweza kubakwa machoni pa wazazi wake ama wazazi wao wakati wa vurugu za kisiasa. Tuangalie kauli inayofuata. Watoto wanapotoshwa na watu wazima. Ni vibaya sana watu wazima kuwapotosha watoto. Kwa mfano, Bikang'ara anampotosha Sauna kwa kumhandaa ajihusishe na biashara haramu ya ulanguzi wa watoto. Anampotosha Sauna ambaye Sauna anahusika katika wizi wa watoto na kuwalangua. Kumbuka huyu Sauna alianza kuhusika na Bikang'ara katika kuwalangua watoto. Kauli inayofuata, baadhi ya watoto wanapozaliwa wanatupwa. Hiyo ni kukiuka haki ya watoto, haki ya kuishi, kwa sababu wanawatupa. Haki ya kuishi na haki ya kuishi katika mazingira mazuri. Utapata kwamba Naomi anamuokota mtoto aliyetupwa jalalani na kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Alafu utapata kwamba hiyo ni kukiuka haki za watoto. Ukipata kwamba watu wanapata watoto ama wasichana wanapata watoto ama kina mama wanapata watoto na kuwatupa, alafu wanakataa kuwatunza. Hiyo inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Na mfano tumepewa hapa ni kwamba Naomi anamwokota mtoto aliyetupwa jalalani na kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Naye mtawa Chazarina anasema kwamba kuna mtoto aliyetupwa langoni mwa kituo cha watoto cha Benefactor akiwa amefungwa kijiblanketi kikuukuu. Unaona visa ni vingi vya watoto kutupwa, na hiyo inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Kumbuka tulisema ukitaja kauli lazima uieleze kikamilifu. Manake ukikataa kufanya vile hautapata alama. Kumbuka tulisema uandike kauli zako kama unamueleza mtu hajui kitabu. Usijaribu kuacha kauli zako zikiwa hazijakamilika kwa sababu unajiambia labda yule anasahisha anajua kitabu. Jambo la busara ni kumwandikia kauli zako kama vile unaeleza mtu hajui kitabu. Ukifanya vile utapata alama zote. Kuna kauli inayofuata, Naomi anawahini wanawe malezi, anamtorosha anapomtoroka mumewe, anapomtoroka Lunga baada yake kufutwa kazi na kuwa maskini. Jambo hili linawafanya Umu, Dickson na Mwaliko kulelewa na baba yao pekee. Na utapata kwamba huyu mzee mwishowe alifariki kwa sababu ya matatizo, na hawa watoto walibaki katika umaskini na matatizo mengi katika maisha yao. Hakuna kauli inayofuata, Sauna anapotoshwa na Bikang'ara, anapohusishwa na wizi na ulanguzi wa watoto, Bikang'ara anamhandaa Sauna na kumuingiza katika biashara hii haramu. Alafu kuna kauli inayofuata, watoto wanapokea vitisho kutoka kwa watu wazima wanapopania kuwatumia vibaya. Unapata kwamba mzee Buda anamtisha Dickson anapojaribu kukataa kujihusisha katika biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Na utapata kwamba huyu mzee alimwambia kwamba atamzingizia kwamba yeye ni mwizi. Na akimzingizia kwamba yeye ni mwizi ataweza kupigwa na umati kama Lemi, na utapata kwamba atafariki. Na kwa sababu hiyo utapata kwamba huyu Dickson aliogopa. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili hapo chini. Tunaenda kupata glasi ya maji, tunarudi sasa hivi. Tumerudi mtazamaji, tumerudi katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umejisajili. Tulikuwa tunaangalia ile kauli ya kwamba watoto wanapokea vitisho, wanatishwa na watu wazima. Kama vile tumesema mzee Buda alimtisha Dickson. Wakati ambapo Dickson alikataa kujihusisha katika biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Yule mzee alimwambia kwamba akikataa atamzingizia wizi. Na wakati alimwambia vile, kwa sababu yeye ni mtoto na alishuhudia kwamba yule mtoto Lemi rafiki yake alichomwa, utapata kwamba Dickson aliogopa na akalazimika kushiriki ulanguzi wa dawa za kulevya. Lakini utapata kwamba huyu Dickson mwishowe aliweza kufanya nini? Aliweza kufanikiwa. Kama tulivyosema mtazamaji, kuna kauli nyingi katika kitabu hiki, katika riwaya Chozi la Heri, ambazo zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Chukua fursa hii tuandikie hapo chini. Tuandikie hapo chini hizi kauli ambazo zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto katika kitabu cha ama riwaya Chozi la Heri, na tushukuru sana. Pia ukifanya vile, wanafunzi ambao wanakuja kusoma hapa, walimu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, wataweza kunufaika sana. Manake utapata kwamba ni vigumu sana kutaja kauli zote kwa pamoja ama kukumbuka kauli zote. Ndio maana tunataka ushirikiano wenu. Ndio maana tunataka ushirikiano wenu katika kuandika, katika kukumbuka na kuandika kauli hizi katika comments. Tulikuwa tunaangalia ile kauli ya Mzee Buda na Dickson kumtisha. Buda alimtisha Dickson. Kuna kauli hii inayofuata hapa, watoto wanatumiwa kama vyombo vya mapenzi. Hiyo kauli inaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Utapata kwamba Bikang'ara anawaibia wasichana na kuwauza kwenye mandanguro ama shambiro ili watumiwe kama vyombo vya mapenzi na wanaume katili. Katika kauli inayofuata, Fumba anajihusisha na mwanafunzi wake kimapenzi. Utapata kwamba visa hivi vyote vinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto. Wakati ambapo utapata watoto wanatumiwa katika kama vyombo vya mapenzi. Kumbuka wale watoto ambao Sauna na Bikang'ara walikuwa wanawachukua ama walikuwa wanawateka nyara wasichana, walikuwa wanapelekwa katika mandanguro kuuza pombe kule na kutumiwa na wanaume. Kwa upande wa pili, wale wa kiume walikuwa nao wanaenda kufanya kazi katika mashamba ya matajiri. Kwa hivyo hapa kauli inaonyesha kwamba watoto wanatumika vibaya kama vyombo vya mapenzi. Kauli ingine ambayo tumepata hapa ni kwamba Mwalimu Fumba, hawa ni baadhi ya wahusika ambao wanaonyeshana kuwa na tabia mbaya katika riwaya. Tulisema kwamba katika fasihi ama tukasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Utapata watu kama hawa. Fumba anajihusisha na mwanafunzi wake kimapenzi, na wakati ambapo anapata mtoto anamwacha. Kauli inayofuata, kuna ubaguzi wa watoto. Wazazi wa Pete wanamuoza kwa lazima kwa mzee Fungo kama mke wanne. Wanafanya hivi ili wapate mahari itakayotumiwa. Ile mahari ingetumika katika kuwasomesha ndugu zake. Kwa hivyo hapa utapata ni ubaguzi wa watoto. Watoto wa kike hawapewi haki sawa na wale wa kiume, kwa sababu huyu Pete msichana anaozwa. Wazazi wanamuuza, ni kama kumuuza kwa mzee akiwa mke wanne. Alafu lengo lao ni ili wapate pesa. Walikuwa na lengo la kupata pesa ama kupata karo ya shule ili waweze kuwalipia ndugu zake. Kumbuka kuna kauli ambayo tulipata ilikuwa inasema kwamba kuwasomesha wasichana ni kufisidi. Kufisidi rasilimali ama ni sawa na kutumia rasilimali vibaya. Hata katika jamii ya Kiafrika utapata kwamba wazo hili kuna baadhi ya jamii linashikilia wazo hili potovu, kwa sababu utapata mtoto wa kike anapashwa tohara, alafu baada ya kupashwa tohara yule msichana anaozwa ama anauzwa ama mume anatokea na anamuoa. Katika baadhi ya jamii za Kiafrika, kama wewe unaishi katika jamii kama hiyo ama umetoka katika jamii kama hiyo, ni vizuri uanze kupigania haki za watoto wa kike, manake wanadhalilishwa sana. Alafu kuna kauli inayofuata, watoto walio mijini na mama zao wanaavya. Watoto walio mjini na mama zao wanaavya. Na tumepewa mfano hapa, mama Kesauna anamsaidia kuavya kitoto chake. Anafanya hivi kwa kumwogopa Bwana Meya aliye mnajisi Sauna. Alafu katika kauli inayofuata kuna ndoa za mapema. Kama vile tumesema kuna huyo ambaye ni Pete, ndoa za mapema, aliozwa akiwa mdogo sana.
Alafu tumesema pia kuna ndoa za lazima, wasichana wanalazimishwa, kama huyu Pete sasa. Huyu Pete alilazimishwa kuuzwa ama alilazimishwa kuoa. Na tumesema kuna kauli nyingi, ambazo zinaonyesha ukiukaji wa haki za watoto katika kile kitabu. Na tumekuuliza mtazamaji tuandikie kauli hizo, ili wale ambao wanashughulikia mtihani mwaka huu wawe na kauli nyingi za kutumia katika kujitetea, wasije wakasema hawana kauli, manake tutakuwa tumewasaidia. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Kumbuka kama tulivyosema, kujisajili ni kazi rahisi sana. Hakuna malipo unaitishwa. Unabonyeza tu subscribe. Kuna subscribe imeandikwa hapo chini, unaibonyeza, alafu unabonyeza tena alama ya kengele bado iko hapo chini, na pia samahani, na pia unabonyeza alama ya kengele. Kubonyeza kengele ni kuonyesha kwamba tukiweka video nzuri ama mafunzo kama haya katika chaneli yetu ama katika YouTube, utaweza kufahamishwa na YouTube. Na kama tulivyosema, tunashughulikia Kiswahili. Sisi tulisema tutashughulikia Kiswahili. Tunataka wanafunzi wapate alama nzuri. Hiyo ndio nia yetu, wanafunzi kupata alama nzuri katika mtihani wa Kiswahili KCSE. Waweze kupata alama nzuri katika mtihani. Na tumeshughulikia karatasi ya kwanza, tumeshughulikia karatasi ya pili na tumeshughulikia karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeziweka hapa kwa ajili yako mtazamaji. Mara nyingine tena tunawashukuru sana wale ambao wamejisajili. Tumefika mwisho kabisa sasa, na tunakushukuru kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.